Ndugu zangu wa Tanzania, leo niko hapa kuzungumza juu ya kile kinachoendelea kwenye taifa letu. Tumeshuhudia jambo zito sana ambalo limenenwa hivi karibuni na Mtanzania mwenzetu ambaye amewahi kuhudumu katika nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali na Chama cha Mapinduzi, tena hadi kufikia ngazi ya kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na pia amewahi kuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu wananchi, najua wakati mwingine viongozi kama hawa wanapokuja na lugha kali, unajikuta wewe mwenyewe mwananchi unazusha maswali mengi kwamba huyu jamaa alikuwa katika serikali na sasa hivi hayupo ndani ya serikali, na unajiuliza kwa sababu ya kutokuwepo kwenye serikali huenda kuna mambo ambayo hayajamfurahisha. Na mara nyingi tukishuhudia mambo kama haya, maanake tunashuhudia mambo ya watu ambao maslahi yao yanapokuwa yamekata, wakati ule maslahi wakiendelea kuwa nayo mule mule, mara nyingi tumekuwa hatupati mazungumzo kama hayo yanayoashiria kuelezea yaliyomo ndani ya taifa letu, kuna kitu gani nyuma ya pazia. Lakini mara wanapotoka kwenye nafasi hiyo, wanapojiondosha wao wenyewe ama kuondoshwa kwa mujibu wa mamlaka, watu hawa ndio wamekuwa mara nyingi wakija na maneno anuai ya kuwachanganya Watanzania. Hakuna jambo ambalo ni kubwa na zito kama unapozungumzia ishu ya mauaji ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli mnamo mwezi wa 3 mwaka 2021 aliondoka kwenye uso wa dunia. Tunafahamu kwamba tulikuwa na kiongozi madhubuti, tulikuwa na kiongozi mchapakazi ambaye taifa letu la Tanzania bado tulikuwa na namna ya kuendelea kudiriki kupata huduma yake ya kuendelea kuwa kiongozi wa taifa letu. Lakini jambo ambalo linasikitisha ni kwamba tunapoona viongozi wa namna ya Polepole wanapoyasema maneno baada ya kuwa wamekwisha toka katika uongozi, wanatuchanganya, kwa sababu wao ndio tulikuwa tunategemea. Kama wanaona mambo hayaendi, kama wanaona kuna mambo sio, wana haki ya kusema wakati wakiwa ndani ya madaraka. Lakini wanapotoka ndani ya madaraka yao, ndio tunashuhudia watu hao wakianza kuibua hili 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 na lile, na hasa pale maslahi yao yanapokata, ndio utasikia kwamba kwenye serikali kulikuwa na hivi, kwenye serikali kulikuwa na hivi, kwenye serikali kulikuwa na hivi. Sawa, unao uwezo kusema kwamba labda nilikuwa naogopa kwa sababu ya maslahi yangu kukata, lakini swali tunajiuliza, umewahi hata kwa mara moja kudiriki kulifanya jambo moja, jambo hilo liwe limeonekana umelifanya ndani ya uongozi wako, na baada ya kulifanya ndani ya uongozi wako iwe ni sababu ya kuondolewa kwenye madaraka yako, alafu waambie Watanzania, nilifanya jambo fulani kwa kukataa jambo fulani, na ndio maana nikawa nimeondoshwa kwenye madaraka yangu. Lakini pale maslahi yanapokata, au kama kuna cheo cha juu zaidi alikuwa anakihitaji, na kwa nafasi yake akionekana ni kana kwamba ni mtu mwenye uchu wa madaraka, mamlaka ikisema huyu hatufai, ndio wanakuja and this and that, wanakuja this and that. Nia na madhumuni ni kuwachanganya Watanzania, kuwapa taharuki Watanzania kwamba waone bana, kumbe kwenye taifa letu kuna vitu kama hivi, kuna watu wamemuua rais. Sasa kama Polepole ulikuwa una ushahidi juu ya mauaji ya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu, polisi upajui ndugu yangu, usalama wa taifa pia si unawafahamu? Kwa nini usingeenda kuwapa taarifa watu hao ili wachukue hatua za haraka kuweza kumfuatilia mtu aliyefanya mauaji ya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu? Umenyamaza kimya. Sasa hivi kwa sababu unaona genge lako la kusaka urais limepigwa chini, na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikuwa unahitaji penginepo utakuwa waziri kwenye serikali hiyo, lakini umeona mambo yamekwenda, sasa unaibuka na hoja nyingine. Kitu ambacho tunasema, hoja yako ni kwamba utawala wa muda huu Ambao wewe unauita ni kana kwamba utawala unaoendelea wa Rais Magufuli pamoja na kifo chake ilibidi mwisho wake iwe mwaka huu au ili imwagwe wapatikane viongozi wapya. Sasa kuna kitu kimeenda tofauti, na ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeturudisha kwenye utamaduni wetu. Hatukatai, kwa maana mwaka 2025 ndio ulikuwa ni wakati wa vigogo wanaojiona wanaweza waingie kwenye mchakato wa uchaguzi. Tunajua na wako makada ambao walikuwa wamejipanga kwa ajili ya kuhakikisha wanagombea nafasi ya urais, lakini katiba imeturudisha nyuma kwenye desturi yetu. Anapokufa rais, anayechukua nafasi baada ya kifo cha rais ni makamu wa rais. Kwa makamu wa rais anakwenda kuwa rais. Sasa katiba inamruhusu kuwa na kipindi kimoja. Tayari huyu ni rais kama alivyokuwa Magufuli, tayari huyu ni rais kama alivyokuwa Kikwete, tayari huyu ni rais kama alivyokuwa Mkapa, tayari huyu ni rais kama alivyokuwa Mwalimu Nyerere. Na Mwalimu Nyerere alikaa miongo miwili zaidi. Kwa hiyo kwamba kwa sababu desturi yetu yaturudisha nyuma kwamba rais kama ana muda wa kuongezea tunamuongezea tu. Sasa Polepole na genge lako mlikuwa mnajua huu ndo mwaka wenu, na kitu ambacho labda ndo kimewakataa ni katiba yetu imeturudisha nyuma. Hatukuwahi na hata mara moja kumuona makamu wa rais amekwenda kuwa rais. Makamu wa rais akimaliza miaka yake 10 na rais wake wanaondoka. Wanaondoka. Tumeona kwa Mheshimiwa Mkapa, tumeona kwa Mheshimiwa Kikwete, Magufuli, lakini kwa Magufuli ndio jambo kidogo likawa tofauti, kwa sababu rais alifia akiwa madarakani. Kwa hiyo makamu wa rais akashika nafasi ya rais. Kama ingekuwa Mama Samia amesema a, mimi ndiyo nina nafasi lakini sitaki, ndio mchakato ungeenda huo unaotaka Polepole. Yaani jambo jepesi tu, sio kwamba mchakato wako unaosema wewe wa kumwaga oili hatuujui, tunaujua. Lakini katiba kule ndio imeturudisha kwenye desturi na utamaduni wetu. Kama rais ana nafasi ya kuendelea kipindi kingine, hana haja ya kupingwa. Na hiyo ndio desturi ambayo tumekubaliana wenyewe ndani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani jambo jepesi tu. Lakini bwana mkubwa anaonekana ulishajipanga na genge lako, na ndio maana unaona mambo ni magumu, na lazima yawe magumu ndugu yangu, Polepole. Kwa hiyo naomba ndugu yangu usipate taabu ya kuendelea kusema maneno makali, kuleta taharuki, maana unaanza kutaja mauaji kwamba watu, Mheshimiwa Membe alihusika, Membe naye amekwisha fariki, tutamuuliza nani? Maana yeye yuko pale kaburini. Ingekuwa yuko hai angefuatwa Membe, bwana Membe, je, wewe umehusika kumuua Magufuli? Unazungumzia marehemu. Sasa nani atajibu kwa niaba ya marehemu? Na sisi tunamtaka marehemu mwenyewe ndo atujibie kwamba Membe, wewe bwana, wewe unahusika na kifo cha Magufuli. Kasema Polepole. Je, ni kweli? Si ndivyo bwana? Alafu Mheshimiwa Membe atujibu, lakini Membe naye amefariki dunia. Kwa hiyo ndugu yangu Polepole, hasira ulizokuwa nazo tunazifahamu na lazima uwe hivyo. Mimi ninavyoomba, pamoja na ukomredi wako, uzalendo wako, basi uzalendo wako ni uzalendo ambao unahusisha utulivu na amani ya taifa letu. Unapozusha taharuki kama hivyo, unaharibu watu. Tuwe makini kwenye hilo.